Guys, naomba niwahadisie leo tulivyotapeliwa. Peupe! Jua linawaka. Peupe! Tulikuwa tunatoka Mbezi Beach kule. Tukachukua magari ya Bunju Makumbusho. Tushuke Makumbusho tujue tunachukua usafiri gani kurudi wapi makwetu. Bwana bwana, tukapanda kwenye daladala. Tukapanda kwenye daladala, mimi nikakaa siti ya kuna nyuma afu moja ya pili kutoka nyuma. Nimekaa hapo, ndugu wangu akaa wapi? Nyuma bwana. Akapanda mbaba. Jamani, watu wa Makumbusho, kama wewe hujawahi kupata magari ya Makumbusho, ngoja nikwambie hichi kitu. Ukishamuona mbaba na miwani kimbia. Bora utoke hata dirishani guys. Kitakuta kizito. Bwana baba akapita. Tena alitupita na mimi nilimuona vizuri kwa macho yangu mawili. Nilimuona. Alipotupita akaenda nyuma. Akakaa. Shogangu alikuwa na 450,000 kwenye pochi. Alikuwa ana new iPhone 13. New iPhone 13 Pro. Ni mpya guys, ni mpya. Na simu yake ya kawaida ambayo alikuwa anatumia simu ya nani? Alikuwa anatumia 12 Play. Kwa hiyo simu hizi mbili na laki ngapi? 450,000. Na kadi za benki, vitambulisho vya NIDA, vyote vilikuwa kwenye pochi yake. Tumekaa tunasubiri wapi? Makumbusho tufike. Guys, kwa gari, kwenye motion ya gari sijui yani tunashindwa kuelewa. Tumepita, tumetembea, gari limeenda, mara anashangaa yule baba akashuka. Hata sikumwangalia na wala hata sikumuona kipindi anashuka, lakini guys alishuka, na alivyoshuka alishuka na vitu vya shoga yangu vyote. Nikimaanisha kwamba alifika, sijui alimpumbaza, sijui kuna ile dawa za kupumbaza watu. Sasa ndio shoga yangu alipumbazwa. Yaani mimi natoka kuja kufika pale akawa amenini, ameshuka. Sasa kwa hiyo tumefika pale kwenye jamani, gari limeshaisha, pameshafika pale Makumbusho stand. Mwita udugu, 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 haelewi, kasinzia kwanza, amelala miuda. Guys, nikashtuka, nilivyoshtuka, kona alivyokuja kule nyuma akasema huyu kashapigwa. Nikasema yalla, kumwamsha, kuangalia shuga pochi ipo, kilicho nyuma mimi ni ile hela na ile 13 Pro amboni hatujafungua hata box. Tukashuka. Yani ikabidi tu ni mimi niwe strong. Yani ni take the shit very serious kwa sababu itam affect psychologically. Tukamchukua tukashuka, tukamweka kwenye sehemu ya kusajili line, hata sajili line, hata mawasiliano wazazi wake asikose. Guys, watu wakasema tumpe maji dawa itoke. Tunampa maji amekunywa. Anasema kitu ambacho anakumbuka cha mwisho ni kwamba yule baba alikuja kukaa nyuma akamuuliza, haya magari yanaelekea Makumbusho? Rafiki yangu ndo kumjibu ndio. Hapo hapo ndo kitu anachokumbuka, vingine vyote hakumbuki. Bwana bwana, tumekaa hapa tunasajili line. Rafiki yangu analia hivi, unajua analia. Ni mpaka mimi nikimwangalia analia, na bisa mimi ndo niwe strong. Tunaambia taja namba ya NIDA, anataja, taja hichi, taja hichi. Yaani lakini ni analia. Tukatoka tukaenda kununua simu ndogo guys. Maana hana simu, yani hana mia. Mtu yangu nimenunua simu ndogo, tuweke line, yani hata tupate moja mbili tatu. Ni nani hata tujue hata tunaanzia hapo, maana tulikuwa tumesha data. Tumetoka guys, tuko pale tunasajili line. Akayo mama analia, anapiga ukunga. Vipi? Anakwambia mimi nimeibiwa jamani, simu ya mkopo. Sijama hata robo ya mkopo sijafika, imeenda. Na nani? Na mubaba mmoja hivi anavaa miwani, mtu mzima mweusi. Na mimi yule baba kumbuka mara kwanza nilimuona nikamwambia he, mara ghafla tena tumekaa hapo, mama ni anapiga makelele analia kiasi kwamba hata unashindwa kusajili line. Anapiga makelele watu wanamnyamazisha, anapiga makelele. Akaja mdada, mdada bado alikuwa hajazinduka. Guys, jamani, yani huyu baba Mungu anakuona. Unaibia watu ambao hawana yani hata nashuta kuongea. Wewe hayo mama analia kwa sababu gani? Yeye ndo bread fighter kwenye familia yake. Anafanya biashara online, wateja wake wapo online, alafu ndo kumibia simu. Simu yenyewe amejibangaiza, amekopa, analipa deni kila siku 1000 sijui na shilingi ngapi. Wewe bila huruma unaenda unaiba. Sawa, yote tisa kumi. Unaamua kutibia na sisi ambao tunaonekana kama ni watoto wako. Hivi imagine, mimi nashindwa hata kuongea guys. Tumeweza kusajili line. Hata nguvu tena kupanda daladala nilikuwa sina. Tukalikuwa Bolt.
Guys, alikuwa si boto, yani haelewi, yani mpaka hata sasa hivi amelala, yani akili hazipo sawa. So nimekuja kuongea hichi kitu, you should be very careful jamani. Kama unapanda magari ya makumbusho, eka pods, usisikie mtu anakuambia nini. Mara kumi mtu akuona unadharau, una kiburi na hakujui, lakini ukijifanya mwema ndio anakukuta kama wewe ulimkuta udugu wangu. Haya, mdugu wangu amenyamaza kimya, ingefanya na mtu yangemkuta. Watu sasa hivi wanatumia dawa, mtu yani ukipishapishana na mtu ambaye humjui, unaona akuongelesha, hata kama kwa anaulizia njia, hata funga masikio, kwa sababu ukijifanya mwema yanakukuta hayo yalokukuta. Haya, amepumbazwa akili, kila kitu kimeenda. Yani hapa tunashinda hata kuelewa anaanza wapi. Nyuma sana, lakini da, yani rudisha mtu nyuma kimaendeleo. Hebu imagine. Mwondoka na simu mbili, mwondoka na hela, vitambulisho vya watu, maana vitu vingine unaenda kutupa tu. Guys, you should be very careful sana sana kwenye afu, unajua kaka ni anajulikana na watu nashindwa kuelewa watu makumbusho, nashindwa kumkamata huyo mtu, lakini inajulikana na ameshazoea kufanyia hiyo michezo watu. Yep guys, should be very careful. Na wapenda, ndio maana nimekuja kuambia hichi kitu, you should be very careful. Kisha kuta na nyie, yani pishaka kwenye dadala, usiongee na yeyote, eka pots, utajikuta umebaki mweupe hata mia una.